السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, leo tuna furaha kubwa ya kuweza kufungua rasmi qismu tahfidhi al-Quran katika msikiti huu Masjid al-Imam al-Bukhari rahimahullah, katika mtaa huu wa Kwabulo Bombolulu. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba Waislamu sheria yao ni kitabu cha Allah Quran na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia ufahamu wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa watilie umuhimu sana Qur'ani tukufu, kwa sababu ndiyo msingi wa kwanza wa sheria hii ya Kiislamu, halafu ndiyo sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Qur'an kama wanavyoelezea maulamaa, Qur'an ni masdar ya qaraa yaqra'u Qur'anan, wa maanahu aljam', wa summiya alqur'anu qur'anan li'annahu yajma'u ba'dahu ba'dha. Qur'ani imeitwa jina hili kwa sababu baadhi yake hukusanya baadhi nyingine, kama wanavyosema maulamaa wa lugha. Lakini maulamaa wa sheria wanavyoelezea Qur'an, taarifu yake, Al-Qur'an kitabullahi kalamullahi ta'ala ghairu makhluq almunazzalu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam almu'jiz almuta'abbadu bitilawatihi almabdu'u bi surati al-Fatiha walmakhtum bi surati an-Nas. Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu, maneno ambayo hayakuumbwa. Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu ambayo hayakuumbwa, ni maneno yaliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ambayo ni mu'jiz, maneno ambayo yanaabudiwa. Allah anaabudiwa kwa kusoma maneno haya, maneno haya yaliyoanzwa kwa suratul Fatiha na kuishilizwa kwa suratul Nas. Hii ni moja katika taarifu wanazozielezea maulamaa za kitabu hiki kitukufu Al-Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanaposoma Qur'ani ni kwamba wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka karibu kwake. Kila anayesoma Qur'ani, maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anapata thawabu na anapata radhi za Allah kwa kusoma maneno haya matukufu ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na ndugu zangu Waislamu, kuhifadhi Qur'ani thawabu zake ni nyingi sana. Unaposoma Qur'ani, unapohifadhi Qur'ani, ujue utasoma mara ngapi, sura utairudia mara ngapi, au aya moja utairudia mara ngapi. Unaweza ukairudia mara 50, mara 100, aya moja. Thawabu ni nyingi kwa kusoma kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wanaosoma Qur'ani fadlan anil huffadh, lakini wanaosoma Qur'ani peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu katika aya nyingi za Qur'ani. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala fi surati Fatir, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur.
Allah anasema wale wanaosoma kitabu cha Allah wakasimamisha sala na wakatoa zaka, wakatoa katika vile ambavyo tumewaruzuku, wao wanatarajia biashara isiyoanguka. Yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia biashara isiyoanguka. Alimamu Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii anaelezea hiyo biashara isiyoanguka ni biashara gani. Qala afdalu tijarat wa ajallu tijarat wa a'la tijarat ala wa hiya ridha rabbihim, bora ya biashara hizo na ajallu tilka tijarat. Fahamuni biashara yenyewe ni kupata radhi za Mola wao, ndiyo tijara ambayo haina hasara, tijara ambayo haianguki, ni mtu kupata radhi za Allah azza wa jalla, walfawzu bijadhili thawab, na kupata fauz, kufuzu kwa thawabu nyingi, bali wanajatu min iqabihi wa sakhatihi, kujiokoa na ghadhabu za Allah na adhabu yake. Unaposoma kitabu cha Allah unapata radhi za Allah, licha ya thawabu pia unapata radhi za Allah, lakini pia unajinasua na kujiokoa na ghadhabu za Allah na adhabu yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, kuna faida nyingi na fadhila nyingi ya kusoma Qur'ani, fadlan an hifdhi hadha alkitabi alazim. Ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki Qur'ani tunatakiwa tukisome mara kwa mara. Kama hatuhifadhi basi mara kwa mara sisi ambao hatuhifadhi tusome Qur'ani mara kwa mara. Isiwe mtu wiki nzima hujasoma maneno ya Allah, wiki nzima hujasoma maneno ya Allah, wasoma magazeti Daily Nation, mara Standard, mara nini, wiki nzima hujasoma maneno ya Allah, wasoma Daily Nation, hupati thawabu hata moja, licha ya pengine utapata madhambi ya kuona mapicha katika magazeti hayo. Ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki Qur'ani ni kitabu kinatakiwa kieziwe, ni kitabu kinatakiwa kisomwe, sio kitabu kiwekwe tu katika maktaba, watu wanaweka katika sitting room wameweka misahafu vizuri na kuifuta futa bila kusoma. Ndugu zangu Waislamu, sivyo. Mtume sallam yaqul katika hadithi ya Abi Umama al-Bahili, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabihi, someni Qur'ani, kwani Qur'ani itakuja siku ya Kiyama inawaombea wale wenye kuisoma, sio wenye kuiweka. Qur'ani itawaombea shafaa wenye kuisoma, kama hadithi nyingine ya Mtume sallam fi sahihi Muslim, as-siyamu wal-Qur'an yashfa'una lil'abdi yawma al-qiyama, saumu na Qur'ani zitamuombea shafaa mtu siku ya Kiyama. Yaqulu as-siyam ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati fi nahari Ramadhan fashaffi'ni fihi. Siyamu itamwambia Allah, e Mola wangu, huyu nimemzuia chakula, nimemzuia matamanio mchana, nikubalie shafaa yangu huyu mtu huyu aliyekuwa na siyam, akawacha matamanio yake mchana wa Ramadhani, akawacha kula mchana wa Ramadhani. Qur'ani nayo, Al-Qur'ani pia itamwambia Mola wake, ay rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fihi, huyu nilimzuia kulala usiku ananisoma, kwa nikubalie shafaa yangu kwa mtu huyu aliyekuwa akinisoma usiku. Qala fayushafa'ani, hivyo vitu viwili vitakubaliwa shafaa yao. Qur'ani itakubaliwa na siyamu itakubaliwa shafaa. Kwa hiyo kuisoma sio kuiweka. Iqra'ul Qur'an, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabihi. Wajibu wa kuisoma Qur'ani ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayesoma Qur'ani anafuata amri ya Allah azza wa jalla. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, someni itakayosahilika katika Qur'ani kwenu. Sasa sisi ambao hatuhifadhi Qur'ani tunatakiwa tuisome mara kwa mara. Wanaohifadhi Qur'an, ahlul Qur'an, ahlullahi wa khassatu, kila siku wanasoma Qur'ani na muraja, kila siku wanafanya muraja. Thawabu ngapi? Hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mtume anasema mwenye kusoma herufi moja katika Qur'ani anaandikiwa jema moja, na jema moja mtu anapewa thawabu mara 10 mfano wake. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja mtu anapewa thawabu mara 10. Mtume anasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi alif lam mim ni herufi moja, hapana. Alif lam mim ni herufi tatu, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Idhan alif lam mim thawabu 30. Je, ukisoma safha nzima, je, ukisoma hizbu nzima unapata thawabu ngapi? Al-huffadh ahlullahi wa khassatuh wana thawabu nyingi kutushinda sisi ambao hatusomi Qur'ani. Murajaa wa aya moja, hafidh anafanya murajaa aya moja mara 20, mara 30, mara 40, thawabu ngapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanafunzi ambao mmejitolea muhanga kuhifadhi maneno haya ya Allah, wekeni mbele ikhlas, wekeni mbele ya macho yenu ikhlas, kwamba mnahifadhi kitabu cha Allah kwa ajili ya Allah azza wa jalla, kwa ajili ya kumwabudu Allah azza wa jalla na kufuata amri yake, faqra'u ma tayassara min alquran. Wekeni mbele ikhlas. Na walillahi alhamd, markazi hii ya tahfidh haina mambo ya musabaka, kwamba watoto wanahifadhi Qur'ani kwa ajili ya musabaka sijui wa wapi. Hapana, wanahifadhi Qur'ani lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kupata zawadi fulani katika musabaka fulani, la hasha. Kwa hiyo wekeni mbele ikhlas, mumweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala, muweke mbele wajha Allahi subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha kuhifadhi maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atawafikisha kuzingatia maneno ya Allah. Ni kitabu cha kusoma na kuzingatia yaliyomo na kutekeleza yote yaliyomo katika kitabu hiki. Ndugu zangu Waislamu.